Afrika.
Afrika Mashariki.
Ndio.
Ulikuwa unashindana na kina nani wengine?
Tulikuwa wanamuziki kutoka Tanzania, tulikuwa mimi, Bahati Bukuku, Christina Shusho na wengine kutoka Gabon, Congo na Rwanda.
Ah. Mm.
Lakini basi lile ambalo alipanga Mungu likawa kwa upande wangu, namshukuru Mungu.
Kwani hii tuzo utaratibu wake ulikuwaje? Ilikuwa ni watu wanapiga kura popote pale au walikuwa na utaratibu wao?
Ilianza kutolewa miezi mitatu nyuma kabla.
Okay.
Kila kategori watu wanaogombea hiyo tuzo kwa ilitolewa, tulikuwa tunapiga kura kabla tujaenda.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo baadaye ndo hivyo
Ikawa namshukuru
Ikaja kwa Rose.
ukaibuka mshindi kabisa.
Mungu. Namshukuru Mungu.
Ukajisikiaje baada ya kuipata tuzo?
Ukweli nilijisikia vizuri sana. Nilisikia vizuri kwa sababu waimbaji tuko wengi.
Mm. Mm.
Tuko wengi, kila mtu anaimba kwa namna ile ambavyo Mungu amemjalia.
Mm.
Lakini ukiona umefanikiwa unasema ni neema, unamshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku hata mkiwa 100 mshindi anakuwaga mmoja tu.
Kabisa.
Kwa hiyo ikitokea unamwambia Mungu asante.
Mm. Sawa, tangu umeanza kuimba muziki wa gospel, hii ni tuzo ya ngapi pale nyumbani kwako ukiwa unazipanga mwenyewe?
Yeah. 42.
Tuzo ya 42.
Sasa cheze ya Rose Muhando.
42 sahi.
Na nyingine umezipata kutoka nchi gani na nchi gani?
Ya kwanza nilipata hapa Tanzania, nilipata tuzo ya mwaka 2005 ya Kili Music Awards, nilipokea tuzo 3.
Mm.
Alafu nikaja Gospel Music Awards nikapokea tuzo 3.
Mhm. Mm.
Groove Awards nilipokea tuzo 11.
Kwa wakati mmoja.
Na mwaka kwanza nilipokea 2, mwaka uliofuata nikapokea 3, 3.
Mm.
Mwaka uliofuata ni miaka 5 ilikuwa mfululizo.
Hapo ni mtunzi, mwimbaji bora.
Mtunzi bora, mwimbaji bora, album bora.
Okay. Tuzo gani ambayo unaitamani sana bado haujaifikia kuipata?
Nataka tuzo ambayo mimi naitaka ya kwanza kabisa, mwanzo hesabu moja, nilikuwa kwetu, tukaja nchi 3, sasa hivi East Africa, naitamani ya Afrika nzima, na namwomba Mungu siku moja Tanzania ibuke kidedea.
Mm. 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 Mm.
Na mimi nimemwambia Mungu nafanya bidii zote. Unajua Mungu hawezi kukubariki kama wewe mwenyewe pia. Yani Mungu anaangalia nia ya ndani ya kwako, unataka nini?
Mm.
Ndio Mungu anafanya kupitia ile nia ambayo unataka.
Mm. Mm.
Ile bidii, yani kutia bidii katika kazi yako, ndio Mungu anaangalia sana.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tuzo ya Afrika hiyo ndio una?
Kutaka kwako sana ndipo Mungu anafanya sana.
Afrika nzima.
Biblia inasema aliyependa sana alipewa sana, aliyependa kidogo akapewa kidogo.
Ni kweli. Mm.
Kidogo kabisa.
Mm. Mimi napenda sana kwa kweli.
Basi Utapewa sana.
Tapata sana.
Cha msingi bidii,
Mimi
Itabidi nipambane.
uvumilivu, subira, hiyo ndio vitu vinaweza kumfikisha mtu pale anapotaka.
Mm. Sawa. Leo kwa mara ya kwanza ndo tunakutana na wewe kwenye Leo Tena. Rose Muhando, tunakufahamu kama mwanamuziki wa gospel, tunaimba nyimbo zako, tunacheza, tunaendelea kucheza na bado zinaendelea kutoka mpya.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia leo tungetaka tufahamu maisha yako kwa ujumla. Rose Muhando ametoka wapi mpaka alivyoingia katika muziki na mapitio mengi ambayo yamepita hapa, yapo mengine YouTube, yapo mengine Instagram, yapo kwenye udaku, yapo kwenye yote, tungependa tuyafahamu.
Ni kweli.
Tuanzie kwenye Rose Muhando ametoka wapi, kwa sababu kihistoria tunaambiwa ametoka katika familia ya Kiislamu kabisa.
Mimi Rose Muhando huyo anayemuona, wacha nizungumze. Kabla kuitwa Rose Muhando nilikuwa naitwa Shadia, ndio jina langu la kwanza.
Mm.
Shadia.
Ndio jina langu la kwanza.
Shadia.
Babangu alikuwa shehe mkuu wa wilaya Kilosa, Mzee Athman Muhando.
Mm.
Babangu mkubwa alikuwa anaitwa Zuberi Muhando, Abdallah Muhando, wote wako Kilosa na wengine wako Tanga nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kwa mama vile vile
Na kwa mama? Mm.
Pia Waislamu.
Waislamu wote. Kwa hiyo kwetu mimi ni mtoto wa 5 kuzaliwa, mtoto wa mwisho. Sisi tulikuwa watoto watano tu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ndio wa mwisho kwetu. Dada zangu wakubwa, nilikuwa naongea na Mwijaku hapa nikamwambia, niliona siku moja anasema nilikaa Turiani, kana nakumbusha mkaa Turiani, akasema ndio.
Okay.
Nikamwambia huko ni maeneo ya kwetu. Kwa hiyo nilifurahi, nilisikia vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho nyumbani kwetu, lakini tuseme nyumbani mimi nilikuwa tofauti na wenzangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza nilikuwa napenda kusoma shule, kwamba napenda kusoma sana madrasa, na nilianza kuimba nikiwa madrasa.
Kaswida.
Kabisa. Nilikuwa naimba sana, nimesoma sana.
Na madrasa umesoma? Umefika level gani?
Nimesoma, nimemaliza juzu zote 30, nimemaliza.
Wacha.
Sahafu.
Yes. Juzu zote 30 nimemaliza. Na nilipobatizwa, nibatizwa na miaka 12. Kwa hiyo nianza kusoma kao kadogo. Nafikiri wenyewe Waislamu mnaelewa vizuri kwamba ukizaliwa tu na mtoto anaanza akiwa na miaka 5 tu huko 4 kanaanza kufundishwa.
Madrasa ya mapema.
Kwa hiyo unafundishwa, unakariri, una meza, alafu ile inaishi ndani. Kwa hiyo ndo nilizaliwa nikiwa hivyo na nililelewa hivyo, ndo maisha yangu yalikuwa hivyo. Na kuimba nilianza kuimba tangu niko madrasa na shule nilikuwa darasa la 3.
Kaswida.
Kwa hiyo nikaanza kuimba shuleni, naimba kwaya za shule. Kwenye kwaya za shule si unajua?
Ndio.
Mashindano ya mishumta na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri sana shule na nilikuwa nafanya vizuri sana madrasa. Kwa hiyo ndo Rose ndo nilikoanzia huko mpaka leo niko hivi. Yeah.
Sasa akajaje Rose?
Nilipofika miaka 12, miaka 9, siku moja nilikuwa nimeugua sana sana sana.
Kutoka Shadi.
Unajua katika ya maisha wewe kutoka hapo ulipo hujui dakika 5 mbele utakuwa nani au utakuwa nini. Kwa hiyo kuna maisha ya mtu yale ya macho ya nyama, alafu kuna uhai wa mtu na maamuzi ya mwisho ambayo yako kwenye mikono ya Mungu, kwamba leo nataka Gea uwe hivi, mimi ndo nataka. Gea, mimi sawa una watoto lakini sitataka uolewe. Na hata ukiforce utaolewa utaachika, utaolewa utaachika. Na mwingine anakuambia sawa unataka kubarikiwa saizi lakini nitakubariki ukiwa mzee, huko ndo utakapofanikiwa. Kwa kuna maisha ya kwetu sisi, lakini kuna maisha ya Mungu mwenyewe. Yani majibu ya mwisho anayo Mungu mwenyewe.
Anayopanga.
Miaka 9 niliugua sana. Nilipokuwa nikiugua, mimi nilizaliwa na nilikuwa naugua kila mwezi naongezewa damu maisha yangu yote. Kila mwezi nilikuwa naongezewa damu. Ni hali ambayo ilipelekea mimi kuwa dhaifu sana nyumbani, nilikuwa naishi hivyo tu kwa shida. Hata wazazi wangu hawakutegemea kama mimi ningekuwa niwe mkubwa, lakini nilipofikia miaka 9 hali ilizidi kuwa mbaya. Hata mwaka mzima nikashindwa kwenda shule. Nikaugua, wazazi wangu nikapelekwa kwa waganga kienyeji na shangazi zangu, sikupona. Nikachukua, si unajua tena watu wanasema yule kule Tanga kule ndo kuna kila kitu, si unaelewa? Sasa mimi ndugu zangu wengi wako kule. Kwa hiyo akasema kule Tanga ndio kila kitu, nikapelekwa hakuna. Lakini sasa nyumbani kwetu kulikuwa jirani, kulikuwa na mama ambaye alipewa shamba na babangu. Mama ni mlokole, mtu wa kanisani. Akasema unajua sisi sote tunamwamini Mungu mmoja. Wacha niwe namuombea huyu binti, kama Mungu atampa heri apone, sawa. Basi akawa ananiombea, napata nafuu. Nikikaa kidogo kama hivi amekuja mara moja anaondoka, tulikuwa jirani lakini si jirani sana. Hali ikaendelea kuwa hivyo, mwisho wa siku nikabidi nisimame shule kabisa mwaka mzima. Nikaugua mpaka unaona ile unaugua mpaka hizi nyama zinabaki kule kijijini, unajua mikeka. Mpaka unainuka hivi unakuta nyama zimekaa kwenye mkeka, wanakugeuza hivyo. Hali ilikuwa mbaya, mzazi wangu akakata tamaa, akasema basi tuache tuongoje tu tuzike basi. Usiku mmoja, ilikuwa mwaka 90, usiku mmoja nililala. Wakati nimelala nikamwambia baba, mama, mimi nimechoka, niacheni leo nife, maana hali yangu imekuwa mbaya, mimi sitegemei, nimechoka, yani nateseka, nimechoka, acha nife. Basi nilichowaambia tu, sasa leo nataka mimi nilale chumba cha peke yangu. Unajua nyumba za vijijini, nyumba mlango na mlango, mlango labda umeweka kishuka labda kikanga ndo mlango huo.
Yeah.
Sasa nikawa nimeweka katikati korido, babangu akachukua kiti akawapa mamangu hapa, mimi nikalazwa chumba kama hiko hapo. Basi ile usiku nimesema, baba, mimi leo nakufa. Babangu alikuwa mpole sana yule mzee. Akasema, mwanangu, mimi hata sijui nifanyeje, nakupenda lakini sijui, walimu wangu wenyewe walishasahau kama nasoma. Yani nilikuwa ndo hivyo nimeisha. Usiku saa 9 niliona mwanga ukitokea juu ya paa la nyumba yetu. Ule mwanga ukaja umejitengeneza mfano wa nguzo, lakini ulikuwa na rangi 7. Ukashuka mpaka pale nilipolala kwenye kitanda, kwenye mkeka pale. Basi uliposhuka niliona mkono kama wa mzungu niseme, au ungesema wa Mwarabu au mzungu. Ukanigusa, nikasikia sauti kutoka kwenye ule mwanga ikasema, mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Nilipona saa ile, nilipata nguvu saa ile, japo nilikuwa bado nimekonda hivi, lakini nilipona. Na nilivimba kitu kikubwa na kichwa hiki, nilivimba kitu kikapa kikubwa kama jipu. Alafu nikawa natoa maji maji mengi sana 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 sana. Yani hata ugonjwa unajua ukienda hospitali watakwambia unaumwa hivi, lakini wanashindwa, wanasema hatuelewi. Hata walikuwa wanajiita waganga wenyewe nao wakawa hawaelewi naumwa nini. Kwa hiyo ilibaki hivyo, kukawa hamna ufumbuzi. Yani maarifa ya mtu binadamu yalikoma hapo. Lakini Yesu aliposema kwamba nimekuponya uwe mzima ukanitumikie, niona tu mkono peke yake.
Basi nilipona saa hiyo babangu, baadaye nikapiga kelele kubwa nikamwita baba. Baba aliona ule mwanga, lakini sauti hakuisikia. Mama pia aliona, lakini sauti hakusikia.
Hakusikia.
Basi nilipotoka pale nikaa napiga kelele, babangu akaniangalia. Ukweli hata kama ingekuwa ndio wewe Gea, yani hapo tu mtoto wako unaumwa, anaona anaumwa hapo.
Mm. Mm.
Ghafla hapo hapo unaona tu yuko mzima na umeuguza takribani mwaka na
Bila kupona.
Haponi.
bila kupona.
Mm.
Kumetokea nini? Hiyo babangu ilimwacha na maswali mengi na ndugu zangu na watu wote walikuwa wananizunguka.
Mm.
Baada ya hapo nikaanza kuishi, napata nguvu kidogo kidogo hivyo hivyo. Baadaye nikarudi shule. Baada ya kurudi shule nikakaa mwaka 91, mwaka 91 ilikuwa mwezi wa 4. Nikasikia sauti inaniambia tena, mimi ni Yesu. Nikikaa kama hivi peke yangu, naambiwa mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka kunitumikie.
Mm.
Naangalia anayezungumza na mimi nani? Ile sauti ikawa inajirudia.
Mm.
Baadaye nikamwambia baba, kwanza yule mama ambaye nikwambia mlokole, nikamwambia kuna unaniombeaga unataja jina la Yesu.
Mm.
Sasa nimesikia sauti tena inaniambia hivi, kwani huyu Yesu ni nani na anakaa wapi? Nipeleke nyumbani kwao, mimi sipajui, nipeleke mpaka nimuone. Akanambia Yesu ni mwana wa Mungu, sio mtu kama wewe unavyofikiria. Kwa hiyo baba yake ni Mungu na anakaa mbinguni.
Mm.
Hasa huko mbinguni wanaendaje? Unajua kwanza nilikuwa mdogo Nikatoka hapo, akaendelea kunifundisha, nikasema sasa nifanyaje?
Mm.
Akanambia sasa inapaswa ubatizwe yule mama. Sasa mtihani unakuja, naanzaje wakati baba yangu ni shehe na ni Muislamu mzuri na mimi mwenyewe nimesoma, sio kwa sababu ya baba, lakini mimi dini yangu nilishika hivi, naanzaanzaje?
Mm.
Lakini siku siku nikakaa na kwambia ile sauti naongea kwa nguvu, inaongea kwa nguvu mpaka nikamwambia mama, sasa mimi nitafanyaje? Sasa nikashika, nikawa tayari nishaanza kurudi shule, nikawa naenda madrasa kama kawaida. Sikio nikashika tu juzu zangu nikaenda pale msikitini. Nikamwambia yule shehe, nikamwambia mimi kwanzia leo sitasoma tena madrasa.
Mm.
Yaani ile sauti inanifuatilia kama mtu anaongea na mimi. Wazazi wangu wasikii, nasikia mwenyewe. Nateseka yani hivyo. Nikamwambia nitaenda kubatizwa. Ukweli mwalimu wangu alichukia sana, mwalimu wangu wa madrasa alikasirika, wazazi walikasirika, ndugu walikasirika, lakini nikasema mimi ndo napata shida, nateseka. Basi nikaenda kanisani Jumapili, ilikuwa Ijumaa kuu ya Pasaka. Nikaenda kanisani nikabatizwa, kubatizwa nikaanza kuimba kwaya hapo. Lakini sasa unajua sio rahisi Ilikuwa sio rahisi kukubalika katika familia kiukweli.
Mm. Katika familia. Mm. Mm, lazima.
Kabisa.
Wakati umeenda kubatizwa ulisindikizwa na familia au ni wewe mwenyewe na yule mama?
Hakuna familia itakusindikiza. Unajua ni kama mtu umeasi.
Mm.
Wewe unaweza kuingia na nguruwe msikitini?
Umeasi hapo.
Hata siku moja,
Huwezi.
Haiwezekani.
hata siku moja.
Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Wasingeweza kunisindikiza. Kwa sababu wao waliamini kwamba ni kama vile najipeleka jehanamu. Kwa hiyo hawezi mtu kunisindikiza. Mamangu alikuwa analia, babangu alikuwa analia, dadangu mkubwa alikuwa anaitwa Zena, alikuwa analia, dadangu mwingine anaitwa Salma, wanalia. Yaani hakuna mtu alikuwa na furaha kiukweli.
Lakini ukabatizwa, ukamaliza hilo zoezi.
Kwa hiyo nikabatizwa. Na siku ile nabatizwa, unajua Waislamu walizunguka pale nje, watu walijaa. Unajua nilikuwa naimba sana. Nilikuwa kadogo, nilikuwa naimba sana madrasa.
Mm.
Waliumia watu wengi, kifupi watu waliumia sana. Hakukuwa na mtu aliyefurahia hata huyu mmoja.
Hata mmoja.
Na nguvu ya baba yako pia.
Mm.
Kabisa.